Chini ya mjambo baito muyaseo muyaseo inge mwiyaine museo na mavinda onthe mwiyai ataiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simnisalimie hivyo hewani. Kwanza mimi nataka niwashukuru sana watu wa hapa Ngwitini kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Si mnaona hasla yako area na tumefika hapa leo, na mimi nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi tufike hapa tusalimiane pamoja na nyinyi. Mimi nataka niwaambie watu wa Makueni, asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani, na mimi nawashukuru sana. Tulikuja hapa na rais, si namna hiyo, tukauliza kura yenu hapa Makueni, mkatupatia, lakini mulitupimia kidogo hivi, eh? Lakini unajua mulituongezea maombi nyingi. Maombi ndio mlitupatia nyingi, si ndio tukaunda serikali ya Kenya. Mimi nimefika hapa kusema asante sana watu wa Makueni kwa kura zenu na kwa maombi yenu, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba serikali tutakayotengeneza itakuwa ni serikali ya Wakenya wote, si namna hiyo? Na ndio tulikuja tukasema wakati tunajenga barabara za Kenya lazima tujenge barabara za Makueni, si namna hiyo? Ndio tukakuja tukaanzisha ile barabara ya kutoka Kibwezi kwenda mpaka Kitui. Hiyo barabara sasa tumemaliza, karibu inafika Mwingi. Tunaelewana? Nikakuja hapa tena tukaanzisha ile barabara ya kutoka Sultan Hamud kwenda Chambeke, si namna hiyo? Hiyo pia karibu tumemaliza. Tukakuja tena tukakuja kupanga mambo ya barabara za hapa, especially kule Mbooni mahali inaitwa Kalii kwenda mpaka Kikima mpaka mahali inaitwa Ndoluku. Yeye mnajua mahali Ndoluku iko? Alafu tukarudi tena tukaanzisha ile inatoka Kikima kwenda Chambalasi mpaka Utangwe Township. Hiyo iko na matatizo kidogo, lakini tutarekebisha, si namna hiyo? Alafu tukakuja hapa tukapanga ile barabara ya kutoka Nunguni kwenda Kee mpaka Katua. Hiyo barabara pia iko 60%. Sawa sawa. Lakini bado tuko na deni ya watu wa Makueni ya barabara ya lami, si ndio? Bado tunajua ya kwamba tuko na deni yenu kwa sababu tulikuwa tumekubaliana tunataka kujenga kilomita 500 mpya ya lami hapa Makueni. So mimi nataka niwahakikishie, Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Mimi nataka niwaambie nikisimama hapa, deni yenu ambayo imebaki ya barabara karibu kilomita 200, mimi nitahakikisha imelipwa. Sawa? Mimi nikakuja hapa tena tukawaambia ya kwamba mambo ya stima, wakati tunaunganisha stima za Kenya lazima tuunganishe stima ya Makueni. Tulianza na watu 14,000 peke yake ndio walikuwa na stima hapa, 14,000. Leo tumefikisha watu 85,000, lakini mimi najua watu wengi bado stima haijawafikia. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie hiyo kazi ya kuunganisha stima, although tumetoa from watu 14,000 tumefikisha watu 85,000, lakini mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi, ndio hiyo mambo ya stima tutasimamisha. Tunaelewana? Tulikubaliana na nyinyi masomo ya watoto wetu ni ya muhimu, si ni kweli? Na tukasema wakati tunapanga mambo ya elimu ya watoto wa Kenya wa Makueni wasibaki nyuma. Mlikuwa na college moja peke yake ya teknolojia hapa Makueni. Sasa tumejenga colleges zingine tatu hapa Makueni. Imebaki colleges zingine mbili ambazo lazima tujenge ili vijana wetu wa Makueni waweze kusomea ufundi, teknolojia, taaluma zile zingine zote, ndio tuweze kuwapanga na mambo ya ajira tukienda mbele. Tunaelewana watu wa Makueni? Sawa sawa. Mimi vile vile nataka niwaambie ya kwamba tulikubaliana ya kwamba wakati watu wanapata mambo ya matibabu inayohitaji hospitali kubwa, hospitali yenu ya Wote 2013 haikukuwa na ICU, haikukuwa na radiology, haikukuwa na renal unit, lakini sasa tuliweka pale equipment ya karibu milioni 500 ndio watu wa Makueni wasiende Nairobi tena kutafuta ICU. ICU ipatikane hapa Makueni County. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunaelewana? Mnakumbuka nilikuja hapa 2016 kwa mambo ya damu ya Thwake, kwa sababu ilikuwa kwa mipango yetu kwa muda mrefu, lakini tukasema hiyo damu lazima tujenge. Sasa tumeweka bilioni karibu 35. Hiyo damu iko karibu 70% complete. Hiyo damu ikiwa complete, tutapata maji ya watu wa hapa Makueni, ya watu wa Machakos pale mpaka kule Konza, na hata watu wa Kitui watapata hiyo maji. Lakini hiyo damu moja ambayo tumejenga haitoshi. Tumeketi chini na viongozi wenu na tumekubaliana ya kwamba ili kutatua matatizo ya chakula na uchumi hapa Makueni na hasa Ukambani mzima, lazima tujenge dams karibu 20 mpya ambayo italeta maji kwa manyumba yenu, ndio tuhakikisha kwamba mko na maji ya matumizi nyumbani, mko na maji ya mifugo yenu na mko na maji ya irrigation, ndio tuweze kubadilisha uchumi wa hapa Ukambani. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Ndio mimi nimefika hapa leo na ndugu zangu hawa, tukubaliane na nyinyi safari hii. Si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine tena? Nyinyi mshapata habari? Mko na habari ya kwamba tutaunda serikali ingine mwaka huu? Mnajua iko uchaguzi? Mlipata habari? Mlipata habari kamili ama mlipata muktasari? Mko na habari kamili? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Mbitini, nyinyi mmejipanga na hiyo maneno? Ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Mmekataa? Mimi nataka niwaulize. Unajua kuna wengine wameketi kwa mahoteli na maofisi ati wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi, nyinyi ndio kusema ama wale wako kwa hoteli ndio kusema? Wenye watakaoamua ni wale wako kwa maofisi na mahoteli ama ni nyinyi? Nyinyi ndio mtaamua? Mwaka huu mtaamua? Ndio mimi nimekuja mapema kwa sababu mimi ndio nilifanya makosa pale mbeleni, nikawacha mtu ya kitendawili akakuja akasumbua nyinyi, mara hii tibim tialala ria sijui nini, mwisho mwisho anasema kura imeibiwa. Nyinyi mnanisikia? Mimi nimekuja hapa kuwaomba jameni, safari hii mkubali tuunde hii serikali pamoja. Nyinyi mko tayari tuunde hii serikali pamoja? Mko tayari? So tafadhali, mimi nimefika hapa mapema na ndugu zangu kina Musalia Mudavadi yuko hapa, ndugu yetu Muthama yuko hapa, niko na viongozi wengine wengi hapa, na tumekuja hapa kuwaulizeni safari hii kwa mapenzi ya Mungu, tunaomba tuunde hii serikali ya mwaka huu pamoja na nyinyi. Mtakubali watu wa Mbitini? Mtakubali? Na sisi tumesema hivi, ajenda yetu nambari 1 ni kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Priority number one. Na tumesema hivi, tumesema vile tulikuwa tumepanga ya kwamba tutaweka pesa kwa agro processing, value addition, manufacturing, housing na miradi ambayo itatoa ajira kwa vijana wetu wa Kenya. Mimi nataka niwahakikishie hiyo ndio itakuwa priority yetu ya kwanza. Wale tunashindana na wao ati wanataka kusema wanataka kubadilisha katiba, sijui waongeze vyeo ya viongozi, sijui waongeze mamlaka ya viongozi, sijui warudishe mambo ya rege tena. Mnataka turudi kwa mambo ya rege tena? Si yule mtu wa kitendawili alikuwa anaturingia ati nobody can stop reggae? Si alisahau kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha rege? Rege ilisimama haikusimama? Rege ilisimama haikusimama? Ndio mimi nawaulizeni, ajenda yetu namba 2 tumesema weane wea. Si kazi ni kazi, si kazi ni kazi. Tumesema wafanyibiashara wengi Kenya ni wafanyibiashara hawa wa chini, si ni kweli? Lakini hawawezi kukopeshwa pesa kwa sababu hawana security, hawajulikani kwa bank. Wengi wakitaka kukopa pesa wanakopa kwa Shylock. Shylock anakupatia 1,000, anakuambia jioni urudishe 1,200. Si ni kweli? Mwingine anakukopesha kwa Fuliza. Fuliza naye imehangaisha watu dunia mzima. Leo tuko na watu karibu milioni 14 Kenya wamewekwa kwa blacklist ya Fuliza kwa CRB. Si ni kweli? Si ni kweli? Sasa tumesema hatutaki wafanyabiashara wa chini wahangaike, kwa sababu kazi ni na 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hao watu wa chini. Tumesema mwaka huu tunatafuta pesa ya serikali bilioni 50, na tayari tumeweka kwa budget bilioni 50 ya kupatia hao wafanyabiashara wa chini pesa ya kuinua biashara yao. Tumekubaliana? Ngoja ngoja boss, ngoja tu hapo, ngoja hapo. Sawa sawa. Naona mmejipanga na wheelbarrow, iko sawa hiyo. Tumekubaliana? So nimesema hivi, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, wewe mama wa hapa Mbitini, pesa ya serikali tutalete mpaka kwa wodi yako, ndio uweze kukopa pesa hapo kwa ward, uinue biashara yako. Kila mtu tumuinue kutoka chini. Nyinyi mnanielewa? Jambo letu la nne, la tatu, tumesema tutahakikisha ya kwamba mambo ya kilimo, maji ya kulima, maji ya mifugo, maji ya irrigation, mambo ya mbolea, mambo ya mbegu, tunasaidiana ndio kila mkulima awe na uwezo wa kuzalisha mazao zaidi, ndio tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima, kwa sababu 70% ya Wakenya wanategemea kilimo katika kutafuta biashara zao. Tunaelewana? Na vile vile tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnajua tukiongea saa hizi sehemu nyingi ya Kenya tuko na shida ya njaa, na hatuwezi miaka 50 baada ya uhuru bado tunaongea ati Wakenya wanakufa kwa njaa. Lazima tuweke mpango ya kutosha, na mimi nataka niwaeleze, mimi nimekuwa waziri wa kilimo, najua what I am saying, na tutahakikisha ya kwamba jambo la mambo ya Wakenya kuwa na njaa itakuwa ni jambo la historia, so that we can build a base ya mambo ya chakula katika taifa letu. Tunaelewana? Na ajenda yetu ya nne, watu wa Mbitini, ajenda yetu namba 4, tunasema ya kwamba mambo ya hospitali, watu wengi wanaenda hospitalini, wanalipishwa gharama ya hospitali inaenda 100,000, 200, 500, milioni 1, na watu wanaanza kuuza ng'ombe zao, wanauza mali yao kwenda kulipa mambo ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Na watu wengi wanaingia umaskini kwa sababu ya gharama ya hospitali. Wengine hata wanaogopa kwenda hospitali kwa sababu hawajui watalipa namna gani. Si ni kweli? Sisi tunawatangazia ya kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu kila mmoja wetu Utapata bima ya afya ya NHIF. Kila mtu atalipa kulingana na mapato yake, lakini yule ambaye hana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Ndio tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya anaweza kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu mambo ya gharama ya hospitali itasimamiwa na bima ya afya ya NHIF. Na tumesema hiyo mpango lazima ikamilike kabla ya Disemba mwaka huu. Mbitini, tunaelewana jameni? Tumekubaliana? So ndio tumekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu. Tumesema ya kwamba tunataka kubadilisha mfumo wa uchumi, na mimi nataka, niko na maswali tatu peke yake, mtanisaidia kujibu? Three, only three questions. Niulize ya kwanza, nyinyi mnasema ya kwamba mnakubaliana na wale wanasema ati tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuanzishe rege, ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza jameni? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi. Haya, nyinyi watu wa tarumbeta na filimbi, mimi nilisoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tutakuwa tunaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo hapa Mbitini? Kwani mlikuwa mmepanga twende mbinguni leo? Si bado tuko area hivi kidogo. Mbona nyinyi watu wa tarumbeta mnataka kutuharakisha twende mbinguni, why? Eh? Ngojeni kidogo. Ama namna gani? So mimi nataka so tumekubaliana tubadilishe kwanza uchumi. Tuachane na mambo ya kubadilisha katiba, sijui vyeo, mamlaka, nini nini ya viongozi, ngoje. Kwanza tushughulike na uchumi ambayo itafaidi wananchi. Ama namna gani, watu wa Mbitini? Swali ya pili, tumekuwa tukipanga uchumi. Wale ambao ni wasomi hapa wanajua model inaitwa trickle down, ati inafaidi watu wachache kule juu wanatajirika, ati alafu wakuja wasaidie wengine huku chini. Hawa wa huku chini wamengojea kusaidiwa miaka yote, miaka 50 baada ya uchaguzi, baada ya uhuru, hawajafikiwa. Nyinyi mnataka tuendelee uchumi inaitwa trickle down, ati watu wachache wafaidike, nyinyi mngojee, na mnangojea amujui itafika lini. Si tubadilishe jameni? Mnasema tupindue, tuanze na hapa chini. Tuanze na hapa chini, sio? Ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini, na tupange mambo ya biashara yenu kwanza hapa chini. Tuwaondoe kwa Fuliza, tuwaondoe kwa CRB, kila mtu tumuinue hapa chini, alafu tuinuke sasa, kila mtu tuende up. Tunasema bottom, alafu bottom, bottom, bottom. Mnakubali bottom up? Hebu nione watu wa bottom up hapa, bottom up, bottom up, bottom up. Mimi niko na swali moja ya mwisho, hiyo ingine mmejibu. Niko na swali moja ya mwisho. Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Mbitini, kwa sababu sisi wote si ni watu wazima na tuko na akili. Si mnajua tuko na mashindano, na mashindano ni kati yetu na huyu mtu ya kitendawili. Na mimi nauliza nyinyi, hii mashindano ni ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Si Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya kufanya kazi? Hapa Makueni, tuache ya Kenya, ya Kenya ni mingi. Hapa Makueni, si ndio? Si ule mtu alikuwa prime minister? Sasa hapa Makueni, mimi nikiwa deputy president nimekuja kuanzisha hii barabara kutoka Kibwezi karibu inafika Mwingi, si ndio? Imepita Kitui tayari. Nilikuwa juzi imefika Migwani, karibu inafika Mwingi. Nimekuja hapa ya Kalii Kikima Nduluku, hiyo ingine ya kutoka pale Sultan Hamud kwenda Kasikeu, na ile ingine ya Kee Katua. Hapa mulikuwa na watu 14,000 peke yake walikuwa na stima. Saa hii tumefikisha watu 85,000. Si ni kweli?
Hapa mlikuwa na college moja peke yake ya teknolojia, saa hizi zimejenga zingine tatu. Hapa hamukukuwa na ICU, tumeleta equipment ya 500 million hapa wote. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya Kitendawili akiwa prime minister hapa Makueni iko wapi? Lazima tuambiane ukweli, iko wapi? Mlisikia alipanga mambo ya stima mahali popote? Mlisikia alipanga mambo ya barabara anywhere? Alipanga mambo ya masomo yenu ya teknolojia anywhere? Hospitali mlisikia alipanga chochote? Hii wake sisi ndio tunajenga. Sasa nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio kupatiana hii kazi, mtapatia mtu kazi ambaye kazi yake inaonekana, ama mnapatia mtu tu ya kitendawili, tibim, tialala na ria? Mtapatia nani kazi? No, tunaambiana ukweli ama namna gani watu wa Mbitini? Sasa wacha niwaulize. Nilisikia juzi rafiki yetu ati Kibwana anasema ati ule mtu ya kitendawili ati tumchague kwa sababu ya mambo ya devolution. Mimi nauliza nyinyi, mambo ya devolution ilikuwa devolution ikuje ifaidi viongozi ama ilikuja ifaidi wananchi? Eh? Si ilikuja ifaidi wananchi ama namna gani? Mzee ya kitendawili yeye ndiye ametengeneza laundry kule kwa ofisi yake, ametengeneza laundry ya kuosha watu wezi ambao wameiba kwa counties. Yeye ndiye anaenda kuwaosha huko kwa ofisi yake, akiwa analipwa malipo ya kuosha wezi wa wale wameibia wananchi hapa kwa county. Number one. Number two, Bwana Kitendawili ameita magovernors pale Naivasha, akamwambia governors, kila governor aende alete milioni 20 kutoka every county kuja kusaidia yeye kufanya campaign. Sasa mimi nataka niulize nyinyi, kama Kibwana anasema mtu ya ukweli, mtu amesema itolewe milioni 20 kwa dawa ya hospitali apelekewe ndio aende afanye naye campaign, huyo ndio mtu anachunga devolution? So Kibwana, tafadhali tuambiane ukweli. Kama kuna mtu mwenye anahatarisha devolution ni hiyo mzee ya kitendawili, kwa sababu yeye ndiye anarokota pesa kwa wezi wa wale wameiba kutoka counties. Yeye ndiye anatafuta pesa kutoka ma counties ile imeibiwa ndiye atumie kufanya campaign. Na magavana walikuwa huko, I want to challenge them. Kwani hakukuwa na mazungumzo ya kutoa pesa kwa counties kusaidia kampeni ya kitendawili? Watu wawache hii mchezo. Amezoea, hata huyu mtu anasema amezoea tabia mbaya. Sijui kama tunakubaliana watu wa hapa. So tunamwambia Bwana Kibwana, please, wewe umekuwa gavana mzuri, umemaliza kazi yako, wachana na mtu ya kitendawili. Huyo mtu tunataka tumfukuze aende nyumbani. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Tunaelewana? Na mimi msikie. Msione ati sisi tuko na shida na mtu yeyote. Sisi we have no problem. Hatuna shida na mtu yeyote. Ile shida tuko naye na huyu mtu ya kitendawili, mnajua mimi hapa na Musalia hapa, si tuliwahi kusaidia bwana Kitendawili? Mimi ndio nilisukuma Kitendawili na huyu Musalia mpaka akakuwa prime minister, si ndio? Lakini mimi niliwacha yeye mapema, nikawachia kina Musalia na Kalonzo, nikawaambia nyinyi endeleeni kusukuma hii mtu. Na mahali tulikosania na bwana Kitendawili ni kwa sababu ni mtu ambaye haamini Mungu. Sasa ukiona mtu anapinga ati pesa inatolewa kanisani, mtu anapinga ati kanisa isijengwe, hata sadaka ikitolewa analalamika. Sasa mimi nikaona hii mtu ambaye haamini Mungu, mimi sitaki mambo yake. Nikawaachia kina Musalia. Wamesukuma. Nilisikia Kalonzo juzi akisema atakuwa mjinga ya mwisho akiendelea kusukuma hiyo mtu tena. Ama ni namna gani watu wa Ukambani? Tunaelewana? So tafadhali, na mimi nataka niwaambie hawa watu wa Azimio, sijui ni kuzimia ama ni kufanya nini. Watu hawa wa Azimio ni watu ambao hawana shukurani.
Kwanza watu wa Azimio walishindwa kufanya kazi walipatiwa na wananchi ya upinzani. Badala ya kusahihisha kazi ya serikali wakiwa upinzani, wakatoroka hiyo kazi, wakakuja wakaanza kuwa wezi ndani ya serikali, wakakuwa cartel, wakakuwa mabroka hapa ndani ya serikali, wakaharibu serikali yetu, wakakuja wakasambaratisha mpango yetu ya Big Four ambayo tulikuwa tumepanga ajira ya hawa vijana, mambo ya matibabu, mambo ya maji, mambo ya chakula, wakakuja wakaharibu hiyo plan. Alafu saa hizi ndio mjue hawana shukurani kabisa. Saa hizi hawa watu wa kuzimia ambao hawajawahi kupigia Uhuru Kenyatta kura hata siku moja, saa hii wanataka kumfanyisha kazi Uhuru Kenyatta, ati kazi ya kuzunguka kwa sijui hapa na pale, ati kupanga mambo ya kura yao. Sasa mimi nauliza nyinyi watu ya Azimio, please, si mkuwe hata na watu wa huruma. Huyo Uhuru hamjawahi kumpigia kura. Saa hii mnamfanyisha kazi mingi na kazi ambayo ni ngumu ya kujaribu kuongea na raia, sijui apigie mtu ya kitendawili. Sasa itawezekana hiyo kazi kweli? Please, these people of the opposition, please, nyinyi watu mkuwe na utu. You couldn't do the job the people of Kenya asked you to do of oversight over government. You instead chose to be brokers, to be cartels, to come and become thieves and robbers in this government. After you have sabotaged the Big Four plan, you have sabotaged this government, you have sabotaged the Jubilee Party, and now you want to resort to use the president we elected to do your dirty work, to look for you votes when you have no agenda and you have no track record of doing anything. Now you are making Uhuru Kenyatta have a difficult job trying to explain what Kitendawili is all about, when in the very first place you have never voted for him. Si nyinyi watu mkuwe na huruma kidogo, wachaneni na rais aende nyumbani apumzike. Nyinyi kujeni pambana na sisi. Ama namna gani? Si ndio? Si mtu ya kitendawili unajua sasa ameenda kujificha nyuma ya rais. Lakini kwani tunaweza kukosa tofauti ya rais na huyu mtu kitendawili? Si Uhuru Kenyatta sisi ndio tulimpigia kura? Si ndio huyu rais amemaliza kazi yake? Si ni ule anaenda kustaafu? Na huyu mtu ya kitendawili, si hata huyo pia tunamjua? Si ni ule wa tibi mnaria? Ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kupiga mawe? Si ni ule wa kujiapisha? Kwani tutakosa kumjua namna gani? Tumekubaliana Mbitini. Tutatembea pamoja jameni. Si nimekuja kuomba kura yenu kwa unyenyekevu jameni. Tutatembea pamoja. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, pamoja, pamoja. Nikisema harambee tuseme Kenya Kwanza. Harambee. Harambee. Nikisema Kenya Kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza. Nikisema kazi ni kazi tuseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mbona hapo kwa pesa mfukoni sauti yenu inaenda juu? Kila mtu anataka kitu. Aya. Mnataka kusikia Musalia Mudavadi anasemaje? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi?
Asante sana Bwana Deputy President. Asla. Lakini wewe umeniingilia sana bana. Watu wa Mbitini hamjambo? Watu wa Makueni hamjambo? Mimi sitakuwa na mengi la kusema, nataka tu nitaje mawili. Kwanza, huyu jamaa wa kitendawili, kwa sababu lazima nikiri ukweli. Ukweli ni kwamba mwaka wa 2007, 2008 mimi na Ruto tulibeba kitendawili. Mwaka wa 2013 ndugu yetu Kalonzo na Weta na Muthama hapa wakabeba kitendawili. 2017 mimi nikarudi kuwasaidia, nikabeba kitendawili, Kalonzo akabeba kitendawili, Weta akabeba kitendawili, Muthama akabeba kitendawili. Jameni, huyu jamaa bebeki.
Ni mzigo, ni mzigo. Sasa sisi tunarudisha shukrani kwa Uhuru. Tunaambia Uhuru asante sana, umetoa ule mzigo ambao umekuwa ukitusumbua. Lakini Uhuru, haitafika August mwaka huu na wewe mwenyewe utachoka, atachoka. Tunaelewana? Itakuwaje huyu jamaa ambaye anasema Wakenya hawana madeni ati sisi tunabweka? Tukisema Wakenya wana madeni trilioni karibu 12, jamaa wa kitandawili anasema tunabweka. My friend, wewe unataka kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya na haujui kwamba mzigo wa madeni umekumba Wakenya na ni mzigo mzito. Bei ya petroli imeenda juu kwa nini? Kwa sababu ya madeni. Bei ya chakula inaenda juu kwa nini? Kwa sababu ya madeni. Ushuru unaenda juu kwa nini? Kwa sababu ya madeni. Bei ya dawa inaenda juu kwa nini? Kwa sababu ya madeni. You want to be president and you do not understand that the debt burden the country is facing is inflicting pain and misery on the people of Kenya. How can you be president, Mr. Kitendawili? How can you be? Sisi tunataka serikali ambaye itazungumza kule. Kwani yeye anataka aende kupetea na kitendawili kwa China, aende apeleke kitendawili kwa World Bank, aende apeleke kitendawili kwa IMF, apeleke kitendawili kwa Uingereza na Wajerumani. Hapana, hawatajua kitendawili. Sisi tunataka serikali ambayo itaenda kupunguza madeni, iambie wale Wajerumani na Wachina mengine mfutilie mbali, kwa sababu hatujui pesa zilitumika vipi, na Wakenya wanaumia. Wewe kitendawili, do not underrate the intelligence ya Wakenya. Usicheze na Wakenya, wache hiyo mchezo. Jambo langu la tatu, si mimi nilikuwa na Kalonzo kwa One Kenya, tukasukuma kidogo, mimi nikapiga durubini, nikaona ile mikutano tulikuwa tunaenda, tunaitwa kuja State House Mombasa tuzungumuze, nikasikiza. Kuja wapi tuzungumuze na Uhuru. Mimi nikapima, nikaambia Kalonzo na Weta na Gideon, nikaambia hii kitu ni kama tunazingirwa polepole, tunataka tuingizwe kwa box. Imekuwa kama ile holding ground ya hapo kichinjio Athi River ya ng'ombe, Kenya Meat Commission. Tumewekwa hapo, tunadanganywa, tunaambia mambo yatakuwa mazuri, tunaambia tutawasaidia, mtakuwa president, na huku nyuma jamaa wa State House anatoa uzito zaidi kwa kijana jamaa wa kitendawili, na sisi anatuambia mkae tu, mambo yatakuwa sawa. Nikaambia hawa jamaa hapa tunachezwa, mimi nikaponyoka, nikaleta earthquake na nikaponyoka. Nikaambia Weta, hauoni tunachezwa? Weta akaponyoka akahepa. Sasa mimi naomba tu ndugu yetu Kalonzo, ndugu yetu mkubwa, ndugu, ulibeba huu mzigo, ulibeba, ulibeba, ulibeba. Hawa jamaa wasikuzungushe tena, wakuambie urudi kubeba kitendawili. Jameni, ndugu Kalonzo, ai, Mungu akusaidie tuondoke huko. Ama nyinyi mnaonaje? Aondoke ama azidi kubeba hiyo? Azidi kubeba Azimio ama awache? Awache. Hebu nione kama mnasema awachane na hiyo. Huyu jamaa wa kitendawili ameweka roadblock bwana, ameweka jam. Eh? Ameweka jam kwa muda mrefu. Eh? Ama nyinyi hamuoni ameweka jam? Ameweka jam, hataki kutoka. Kama hataki kutoka basi sisi tumuondoe. Kalonzo angekuwa huko mbele, lakini huyu jamaa ameweka jam. Wengine wangeenda mbele, ameweka jam. Jameni, waacha kuweka jam. Kitendawili watu wamechoka. Wamechoka. Semeni tumechoka. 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 La mwisho, unajua kuna heshima kwa Kenya hii na kuna matusi. Hawa jamaa wanatusi ndugu yetu Kalonzo.
Wanadanganya amepokea 3 billion shillings. Wanamtusi gavana wa hapa anamtusi, gavana wa Kitui anamtusi, gavana wa Machakos anamtusi. Wanamtusi Kalonzo, lakini wanamwambia njoo uingie kwa Azimio. Unamtusi na unamwambia njoo. Unamtusi na unamwambia njoo. Jameni, ni kama kule Western wamepeana Atwoli ananitusi. Sijui Oparanya ananitusi. Alafu wanasema njoo Azimio. Mimi nikasema unitusi kama unanihitaji, utanitusi kweli alafu niambie kuja? How can you abuse me, ridicule me, insult me and then say you value me? Wacha porojo bwana. Wacha porojo. Huyu jamaa wa kitandawili tumpeleke nyumbani, ni mradi ambao umekwama. Tunaelewana kabisa? Kitandawili ni mradi ambao umefanya nini? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, wacha tusikie Kiambaa anaitwa Johnson Muthama.
Aya, baitu kwa tukethanisye ivanze bene mwiai ni museo mavinda onthe mwiaseo mbai nakwa niigua muyo kwanza nigua muyo ni akambani ukethia niigua tanasia kuikatuke na ndia mwete siasa ala meenda iwe mambo nene kuoko ila mwambona bana Ruto na Mudavadi na umeangi tina mubaba be Kang'ata kuma Central, be Ichung'wah kuma Central, mamwete uvo wa Kenya undu ikwasya mbaitu ninonie vala itumo yiyekwa vala yendete, ninonie yangi yiyekwa namanya vala yendete na nasemba tene ta Yosefu ula wi Mbibiliani ngamukwatie makao nundu inezi kukoka nzaa. Mbaitu neekie nesa kana neekie nai, ninonaa vaasa kana ndionaa? Pave andu eli ala meitie kiwila kyo president umwe nu mundu ume ng'a ute kikukinda na ni mwamwigwa ulongi nula mutumia ukwitwa wa kitenda chau na nienda namukulie kulio indi mukanzungia ethi watu isakuwa mundu kwa sababu yeye ni mchapakasi, huyo mtu ni William Samoei. Yule mwingine sema moja, sema moja, sema moja. Mwaka 1982 alishikwa na Moi sababu alijaribu kumpindua. Huyo mtu anaitwa nani? Anaitwa nani? Sikiza, ithukiizie imba itu. 2007 alea matokeo ma Kibaki na atwika expert wa ukua mitambo mutumia weanu mbaitu mundu ucio etawata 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 2013 ula mundu alea matokeo ma Uhuru na Ruto na atwi atiende itukaandamane na twathile lu twaandamana mundu ucio etawata. Aya, 2017 tiso indi atwi ati Uhuru nana na Ruto tuende ilelo tukaandamane namba itu ti lelu tiivangondu tikuandamana kwanza namba kwati wa mara thanthatu kitenda wile iya ngima nekuyona akakoma baitu ti bautesa unola kitenda yuwile tiu yaumite State House abawite munuka mikate na ngima na makuyu na makoti makaimba niki ambesa ila wakuyiwe Ruto ni Uhuru. Baitu Ruto uyu aipo na ndatabwa kila chaendee yithitoka kwithiwa ni nyambu titesi vala yumite na neya mwana mwaitu ndukaselie muselio welinda yi ni wa Uhuru ni wa mundu kwitwa Raila na Uhuru ungama noilea nikenda tikwatiye mbaino timiumio kombo ni wa kitenda wili twende na andu ala mesi Ngai vaitu neekie nae kana neekie nesa na haema na haema jubani po tuitu kwasi ati Uhuru wewe usitudanganye na yune mutabia ya Kiswahili Mwezi ni mundu mmengi anye embetele yu. Sisi tunakuambia kwa lugha ya Kiswahili chenye usanifu kwamba miaka yako ya 10 umemaliza, umebakisha miezi 6, na hii sita wacha kutuchafulia hewa. Hatutaki hewa ya Kenya ichafuliwe. Tunataka ufunge virago vyako, viatu vyako, sahani zako, uweke kwenye kikapu na uende nyumbani Ichaweri ukae na uachie Kenya wafanye mambo yao. Wananchi nyinyi mtakubali Uhuru atuletee Raila awe mzigo wake, atuambie tumpigie kura? Mtakubali nyinyi? Nionyesheni hamtakubali. Ya mwisho, tarehe 9 mwezi wa 8 tutaunda serikali ya wananchi wa Kenya ambaye ni wakereketwa ya kuangalia maslahi yenu. Kwa hivyo mtu akija hapa kuwadanganya, ho, mimi naenda kusimama peke yangu, naenda kwenye ndebe. Kama Ruto ameona hawezi kusimama peke yake, Mudavadi ameona hawezi kusimama peke yake, hata Muthama ameona hawezi kwenda barabara yake. Tumeungana kuweka Kenya pamoja. Wewe ni nani uje kutuambia peke yako unaweza kuchukua kura za Wakenya na kuweka pamoja? Huo ni uongo au sio uongo? Mtakubali kudanganywa? Mtapigia Mheshimiwa Ruto kura mwaka 2022? Na kwa mwazia ni emeva mbaitu ndinegwa mwazia ni emeva ni emeva. Harambee Kenya Kwanza, harambee, harambee. Nazia Kenya Kwanza, ukaze kazi ni kazi. Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Nazia kazi ni kazi, ukaze pesa wapi? Kazi ni kazi, kazi ni kazi. May God bless you. Thank you very much, my people.
Wacha nipatie majamaa wa hapa karibu. Anaitwa Bwana Muteti.
Haya haya, andu ma Kavuthu mwĩ aseo,